Yes, muda ni mchache, kikubwa furaha. Mimi naitwa Wahid Boy na leo natua plus one nchini Marekani. Msanii mkubwa Afrika Diamond Platnumz bado yupo nchini Marekani. Tunafahamu alienda kwa ajili ya tuzo za BET ambazo zilifanyika mwisho wa wiki iliyoisha, lakini pia alienda kwa ajili ya uandaaji wa albamu yake mpya ambapo tumeona alienda nchini South Africa, akatoka akaenda Zanzibar na sasa yuko nchini Marekani kwenye hatua ya kukamilisha albamu hiyo, ambapo siku ya leo star wa Marekani Busta alishare clip fupi ikimwonyesha producer mkubwa Swizz Beatz na msanii Diamond wakiwa pamoja studio. Na pia msanii huyo Busta Rhymes alisema kuwa Diamond ndio Michael Jackson wa Afrika na sio mara ya kwanza kwa star Diamond kuitwa Michael Jackson wa Afrika. Hii ina maana kuwa Diamond ni mkubwa zaidi Afrika kwenye upande wa kudance. Star huyo Busta Rhymes huenda tukamsikia kwenye albamu hiyo mpya ya msanii Diamond, ambapo producer Swizz Beatz ndio mwandaaji wa kazi hiyo ya wawili hao, na tunafahamu ukubwa wa Swizz Beatz Marekani akiandaa ngoma za mastaa wengi nchini Marekani na zimeweza kufanya poa. So tutegemee mambo mazuri kwenye albamu hiyo ya msanii Diamond Platnumz. Kwa maoni na ushauri, drop comment yako ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ndani ya masaa 24. See you next time. Bye bye.